Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi mazida. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji wa Islam, karibuni sana katika channel yetu ya Sana TV katika kipindi chetu cha Ramadhan Mubarak, Ramadhan Karim. Jambo gani ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tukithirishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Jambo alotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam tukithirishe ni mambo manne katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wastakthiru fihi min arba khisal, istakthiru fihi min arba khisal, khaslatayn turdhuna bihima rabbakum wa khaslatayn la ghina bikum anhuma. Kithirisheni mambo manne. Ndugu yangu Muislam, ndugu yangu mu'min, sikiliza nasiha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Usiondoke mwezi huu tukawa katika wale ambao tuko katika huruman, tulionyimwa thawabu na fadhl na rahma na maghfira na itqu minan nar, na kuachiwa huru katika mwezi huu mtukufu Ramadhan kutoka motoni kwenda peponi. Mwezi huu ni mwezi ambao mwepesi kuufanyia kazi, ni mwepesi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kithirisha mambo manne, utakuwa ni katika waja wema. Jizuie na maasiya, utakuwa ni katika wale ambao Allah amewaingiza katika daira ya watu wema na watu wa akhira na watu wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia wastakthiru, baada ya kuongelea hadithi yake ndefu yaliyokuwemo katika Ramadhan na tulishaongelea katika vipindi vilivyopita, kithirisheni mambo manne. Istakthiru arba khisal, kithirisheni mambo manne. Khaslataini turdhuna bihim rabbakum, mambo mawili mtamridhisha Mola wenu. Haya manne, mawili mnamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khaslataini la ghina bikum anhuma, na mambo mawili hamuna budi nyie mnayahitaji, lazima mna shida nayo hayo mambo mawili. Kithirisheni mambo manne. Mambo mawili mtamridhisha Mola mkiyafanya, na mambo mawili hakuna budi mnayahitaji nyie. Sasa tumsikize Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayo mambo manne, mawili yenye kumridhisha Allah na mawili ambayo sisi tuna shida nayo, lazima tunayahitaji na tunayataka na tuna hamu nayo. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tukithirishe mambo haya manne. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo, wa amma khaslatan, ama mambo mawili, allatani turdhuna bihima rabbakum, yale ambayo mnamridhisha Mola wenu, fashahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfirunahu. Mambo mawili ambayo mtamridhisha Mola mkiyafanya na mkiyasoma ni kushahadia la ilaha illa Allah wa tastaghfirunahu, na kufanya istighfar. Hakuna Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kwa mja wake kama rujuu ila Allah, kama kurudi kwake, wa tauba, na kurudi kwa tauba, wal inaba, na kunyenyekea kwa Mola. Na mwezi huu ni mwezi wa tauba, ni mwezi wa maghfira, mwezi wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tukithirishe mambo haya mawili ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kusema la ilaha illa Allah, shahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfirunahu, na tufanye istighfar. Maana yake fadhila hizi zinarudi kwetu sisi, ndo kwenye kupata manfaa na kupata faida ya istighfar, tunafutiwa dhambi zetu katika mwezi huu wa Ramadhan. Ndio kaona maulama wameweka misikitini na wameweka katika kila baada ya sala, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Haya ni yale ambayo wameyaweka maulama kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashekhe na maulama wetu hawafanyi jambo ila kwa riwaya sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakuta misikiti katika mwezi mtukufu wa Ramadhan imekuwa inanawiri kwa dhikri hizi na haya mambo manne, la ilaha illa Allah na istighfar. Ndio ikawekwa ile sigha, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah wa na'udhu nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. La tatu na la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa amma khaslatan allatani la ghina bikum anhuma, ama mambo mawili ambayo nyie mna shida nayo na mnayahitaji haya mambo mawili, la budda, hakuna budi illa mnahitaji mambo mawili. Akasema fatasaluna Allah aljannata, Mnamuomba Allah subhanahu wa ta'ala pepo, wa ta'udhuna bihi minan nar, na mnamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe na moto wa nari jahannam. Khaslatan turdhuna bihima rabbakum, mambo mawili mnamridhisha Mola wenu, shahada la ilaha illallah na istighfar. Na mambo mawili hakuna budi mnahitaji. Na kweli mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, kuna jambo muhimu tunalolihitaji kama kutolewa motoni kutiwa peponi. Hilo ni muhimu. Mimi na wewe kilio chetu usiku na mchana kwa Allah tuepushe na moto na jahannam. Kwa hiyo mambo mawili akasema lazima nyie mnahitaji, hakuna budi, ni kumuomba Allah pepo na kumuomba kuepusha, tasaluna Allah aljannata wa ta'udhuna bihi minan nar, na mumuombe Allah kuepusha moto wa nari jahannam. Ndio maulama wakaiweka dhikri, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Dhikri hii zimewekwa kila baada ya swala misikitini, kila baada ya swala majumbani, wakina mama na wakina dada muweze kuzisoma kusudi mumridhie Mola na tupate kuingia peponi na Allah tuepushe na moto wa nar jahannam. Riwaya imepokelewa na Ibn Khuzaima. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni katika ahlu la ilaha illa Allah na ahlu maghfira na ahlu istighfar, na atujalie min ahlul jannata. Wa sallallahu ala alihi min ahli jannati wa sallallahu ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.